Mwishoni mwa mwaka 1944, kipindi ambacho vita kuu ya pili ya dunia ilikuwa inapiganwa, taifa la Finland liliingia mkataba pamoja na watu wa kutoka jumuiya ya Kisoviet, na mkataba huu ulikuwa na wahitaji watu wa Finland kuweza kuvunja mahusiano na jeshi la Nazi na kisha kuwafukuza kwenye taifa lao la Finland. Kitu hiki kilipelekea jeshi la Nazi kuweza kuangamiza kila kitu ambacho alikuwa anakutana nacho njiani, ikiwemo kuharibu miundombinu kama vile madaraja, barabara, lakini pia kuchoma hata baadhi ya miji kwenye nchi ya Finland. Na huu ugomvi kati ya Finland pamoja na watu wa Nazi kitaalamu ulikuwa unatambulika kama Lapland War. Lakini katika kipindi hiki pembezoni mwa nchi hii ya Finland, retired commando mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Korp akiwa pamoja na mbwa wake bila kumsahau farasi wake, aliamua kuweza kuachana na kelele zote za mjini na kuja kujichimbia haya maeneo na kisha kuanzisha uchimbaji mdogo wa madini. Korp baada ya kuweza kufanya uchunguzi kwenye mchanga wa hili eneo, alifanikiwa kuweza kuona kipande cha dhahabu, na hii ikampa jibu kabisa endapo akifanya kazi kwa uaminifu basi anaweza akapata kitu ambacho kitamfanya kwenda kuishi maisha mazuri. Korp alianza kazi ya kuchimbua haya maeneo kwa lengo la kutafuta dhahabu, na baada ya kuweza kutumia muda wa siku kadhaa akichimba huku na kule, siku hii ya leo bwana alifanikiwa kuweza kukutana na bonge moja la pande la dhahabu, kitu ambacho kilimfanya mtaalamu wetu kuwa na furaha isiyokuwa ya kawaida. Korp baada ya kuipata ile dhahabu bwana akaianza safari ya kuondoka haya maeneo akiwa pamoja na mbwa wake kuelekea katika mji wa karibu ili kwenda kuangalia ni nini anaweza kukifanya. Lakini akiwa njiani bwana aliweza kukutana na jeshi la Nazi ambalo lilikuwa linaongozwa na mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Bruno Helldorf. Ile jeshi la Nazi kazi yake kubwa ilikuwa ni kusambaratisha kila kitu ambacho anakutana nacho mbele, ikiwemo miji, madaraja pamoja na barabara. Lakini pia hili jeshi la Nazi bwana, katika magari ambayo aliyokuwa nayo siku hii ya leo, walikuwa wamewabeba wanawake wa Finland na kufanya nao ngono kwa lazima. Bruno Helldorf alivyomuona mtaalamu wetu Korp hakuwa na muda naye, akamwacha apite. Lakini Korp baada ya kutembea na kufika mbele kidogo alikutana na jeshi lingine la Nazi ambalo wao gari lao lilikuwa limeharibika, na watu hao bwana baada ya kuweza kumshusha mtaalamu kutoka kwenye farasi, walivyoangalia katika ile mikoba aliyokuwa nayo bwana alifanikiwa kuweza kugundua ya kwamba huyu mwamba alikuwa amebeba dhahabu. Hivyo hapa akawa anahitaji kuweza kumuua ili waweze kuondoka na zile dhahabu. Lakini Korp kwa muda wa sekunde kadhaa tu alifanikiwa kuweza kuwakalisha watu wote, lakini mlio wa risasi uliweza kumshtua mtaalamu wetu Bruno sehemu ambayo aliyokuwepo, kitu ambacho kilimfanya mtaalamu wetu Bruno kuweza kuahirisha safari ya kule ambapo alikuwa anaelekea. Na baada ya kuweza kufika eneo la tukio bwana alikuta mtaalamu wetu ameshaondoka, lakini hapa alifanikiwa kuweza kuona kipande cha dhahabu ambacho alikuwa nacho mmoja kati ya askari ambaye alikuwa anamalizia kukata roho. Hapa Bruno pamoja na jeshi lake wakaanza kumfuatilia mtaalamu wetu Korp, lakini mbio za Korp kwa bahati mbaya ziliweza kumpeleka mpaka katika sehemu ambayo hawa jamaa walikuwa wamepanda mabomu, na hii ikampelekea farasi wake kuweza kupasuliwa. Korp kipindi ambacho alikuwa anakusanya dhahabu zake ili aweze kuondoka hii sehemu, Bruno pamoja na jeshi lake waliweza kufika hapa, lakini Korp baada ya kumaliza kuokota dhahabu zake bwana aliweza kuinuka na jiwe na kutupia kwenye moja kati ya bomu ambalo lilikuwa limepandwa. Bruno baada ya kuona hivi bwana akatoa amri kwa vijana wake aweze kupiga risasi, lakini risasi zile hazikuweza kumpata mtaalamu wetu Korp sababu alikuwa amejikinga na ngao. Na baada ya jeshi la Bruno kuacha kupiga risasi, mtaalamu wetu Korp aling'oa baadhi ya mabomu ambayo alikuwa amepandwa hapa chini na kuenda kuyapanda mbele kwa ajili ya kuweza kumsaidia kutoroka haya mazingira. Bruno aliweza kutuma vijana wake kwenda kumwangalia mtaalamu wetu Korp, lakini vijana hawa bwana aliweza kupasuliwa na mabomu ambayo alikuwa amepandwa na mtaalamu wetu Korp. Hiki kitendo kilimfanya mtaalamu wetu Bruno kuamrisha mmoja kati ya kijana wake kwenda kuwachukua wadada ndani ya lile gari kwa ajili ya kuja kuwafunga ili kuwatanguliza mbele kama chambo na kuwatumia kuweza kuyategua mabomu yaliyokuwa yamepandwa na mtaalamu wetu Korp. Kijana alifanya kama vile Bruno alivyomwelekeza, na mmoja kati ya wadada ambaye aliweza kutangulizwa kama chambo alikuwepo bibie mmoja ambaye alikuwa na ujasiri mkubwa aliyekuwa anajulikana kwa jina la Aino. Aino pamoja na huyu mwenzie ambaye alikuwa amefungwa aliweza kutembea kwa umbali mrefu, lakini kwa bahati nzuri hakuweza kukanyaga mabomu yoyote, sababu mabomu ambayo alikuwa akayapanda mtaalamu wetu Korp alikuwa tayari ameshakwisha. Lakini huku kwa upande wa mtaalamu wetu Bruno, kwa kutumia necklace ambayo alikuwa ameiokota sehemu ambapo alipokuwa ameanguka mtaalamu wetu Korp, alifanikiwa kuweza kupata information zinazomuhusu mtaalamu wetu Korp zinazosema ya kwamba huyu mwamba ni komando mstaafu kwenye jeshi la taifa lake la Finland, lakini pia ni mtu ambaye alipoteza familia yake yote kipindi ambacho alikwenda kupigana kwenye vita ya Winter pamoja na kikosi cha Red Army cha nchini Finland. Ebana, Bruno akaendelea kupewa taarifa za huyu mwamba Korp kutoka kwa kijana wake ambaye alikuwa amepatiwa hizi taarifa kutoka kwa General. Anasema ya kwamba tukio la kupoteza familia yake yote mtaalamu wetu Korp lilimfanya kuwa ni askari hatari sana kwenye taifa hili la Finland na kupewa AKA la jina la One Man Death Squad, kwani kuna kipindi huyu mwamba aliwahi kupigana na jeshi la Warusia na kumaliza Kikosi cha watu 300 akiwa yupo peke yake. Na kwa tukio hili watu wa Russia aliweza kumpatia jina la Kochei ama mtu asiyekufa. Kijana anamaliza maelekezo kwa kamanda wake kwa kumwambia ya kwamba General amesema huyu mtu tusimfuatilie kama tunayapenda maisha yetu. Ebana, Bruno hakuweza kuelewa hili swala, kwani aliweza kumwambia huyu mwamba ya kwamba hapa tunaondoka tunarudi nyumbani tukiwa hatuna kitu, lakini tukimfuatilia huyu mwamba na kumkamata basi tutaondoka na dhahabu ya kutosha ambayo itatusaidia kuishi maisha mazuri na familia zetu. Upande wa pili kwa mtaalamu wetu Kopi akiwa amechoka baada ya kuweza kukimbia umbali mrefu, lakini pia kutokana na majeraha ya risasi aliyokuwa nayo alikwenda kupumzika chini ya gari ambalo alikutana nalo njiani. Lakini akiwa pale bwana, kikosi cha mtaalamu wetu Bruno kiliweza kufika maeneo yale, na kwa kuwa hiki kikosi kilikuwa kimeongozana na mbwa, hivyo hapa mtaalamu wetu sehemu ambapo alikuwa amejificha aliweza kutoka na kuingia chini ya uvungu wa gari ambalo lilikuwa linamilikiwa na jeshi la mtaalamu wetu Bruno, ambapo hapa alifanikiwa kuweza kutoboa tenki la mafuta, na alifanya hivi ili kuweza kuwapoteza mbwa asiweze kunusa harufu yake na kutambua ni sehemu gani alipo. Lakini kikosi baada ya kutembea kwa muda kidogo, bwana, mmoja kati ya askari aliweza kugundua gari lao moja linavuja mafuta, hivyo hapa akaweza kusimamisha msafara. Kopi baada ya kuona hivi bwana, alitoka sehemu alipokuwepo na kuanza kuzitimua mbio kuelekea kwenye mto mmoja ambao uliokuwepo maeneo yale, lakini Bruno aliwaambia vijana wake waweze kuachia mbwa amfuate mtaalam. Hapa Kopi akaamua kuweza kujiwasha moto na kuingia ndani ya yale maji. Kopi akiwa ndani ya maji alifanikiwa kuweza kuwamaliza askari ambao walikuwa wametumwa na mtaalamu wetu Bruno, na kisha kuelekea upande wa pili wa yale maji, na Bruno alijaribu kuweza kumshambulia mtaalamu wetu Kopi pasina mafanikio yoyote, na Bruno pamoja na jeshi lake akiwa pale wamesimama wakiwa wamekata tamaa. Ghafla mbwa wa mtaalamu wetu Kopi aliweza kufika pale. Hapa Bruno akapata wazo ni jinsi gani anaweza akampata tena mtaalamu wetu Kopi. Ebana, Kopi sehemu ambayo alikuwa amekimbilia alifika na kukuta mji ukiwa umesambaratishwa, na kwa kuwa tayari muda huu ulikuwa ni usiku, hivyo hapa akaenda katika sheli moja kwa ajili ya kuweza kujihifadhi ili asubuhi na mapema mtaalamu wetu aendelee na safari. Lakini Kopi akiwa pale mbwa wake aliweza kufika akiwa amefungiwa bomu. Haraka haraka aliweza kumfungulia na kulitupa mbali, lakini liliweza kumdhuru kidogo kutokana na ule mlipuko, na akiwa amelala chini bwana, mtaalamu wetu Bruno pamoja na wenzake wawili waliweza kufika pale, ambapo hapo aliweza kuchukua dhahabu zake na kisha kumfunga kamba na kumtundika juu na kumwacha afe kifo cha taratibu huku akiwa amening'inia juu ya kamba. Baada ya Bruno pamoja na wenzake kuondoka yale mazingira, Kopi aliweza kuchomeka kidonda chake kwenye moja kati ya nondo iliyokuwa inaning'inia kwenye ule mti ili kuweza kujisaidia kujipa balance ya kuto kukabwa sana na ile kamba, lakini pia aweze kupata nafasi ya kupumua. Akiwa bado amening'inia, mtaalamu wetu aliweza kukaa pale mpaka ilipofika asubuhi. Kwa bahati nzuri ya bwana, ndege ya wanazi iliweza kutua hii sehemu, na kutokana na upepo ambao uliletwa na utuaji wa hii ndege bwana, ulipelekea ile sehemu ambapo mtaalamu wetu alikuwa ametundikwa kuweza kuanguka mpaka chini. Lakini mmoja kati ya wale mapilot aliyoweza kushuka kwa ajili ya kutafuta mafuta kwenye hii sheli aligundua kwamba mtaalamu wetu Kopi bado yuko hai. Hapa ndipo mwenzake akampa amri aweze kumuua Kopi pamoja na yule mbwa, lakini kabla hajafanya hivyo bwana, aliweza kuwaiwa na mtaalamu wetu Kopi na kumalizwa pale pale. Na pilot baada ya kuweza kufika pale ili kuweza kumwangalia mwenzake anaendeleaje, aliweza kuzimishwa. Upande wa pili kwa mtaalamu wetu Bruno, baada ya kupata dhahabu, yeye pamoja na wenzake wawili walikuwa na mipango ya kutoroka, na ili mipango yao iweze kutimia bwana, aliweza kutafuta pilot ambaye atawasaidia kukamilisha hii mission. Na kuhusu wanajeshi wake wengine ambao walikuwa wamebaki, bwana alikuwa na mpango wa kuweza kuwatuma kuelekea katika nchi ya Norway, sehemu ambapo jenerali wake alikuwa amemwambia aende pamoja na jeshi lake. Upande wa pili kwa mtaalamu wetu Kopi, aliweza kumlazimisha yule pilot aweze kumpeleka mpaka katika sehemu ambapo kulikuwa kuna jeshi la mtaalamu wetu Bruno. Pilot aliweza kufanya kama jinsi mtaalamu wetu Kopi alivyohitaji. Bruno na jeshi lake baada ya kutembea mbele kidogo, bwana alifanikiwa kuweza kuiona ndege ikiwa imepata ajali, na baada ya kuweza kusogea pale, moja kati ya kijana wake aliigundua kamba ambayo pilot huyu alikuwa amefungwa shingoni mwake. Ilikuwa ni kamba yake ambayo alikuwa ameitumia kuweza kumtundikia mtaalamu wetu Kopi. Taharuki ikiwa inaendelea kwenye uso wa mtaalamu wetu Bruno, upande wa pili mtaalamu wetu Kopi alifanikiwa kuingia kwenye lile gari ambalo alikuwa amehifadhi wale mabinti, ambapo hapa alifanikiwa kuweza kuwaua walinzi wote na kisha kuwapatia silaha hawa mabinti ikiwemo bibi Aino, na kisha akaelekea kwa upande wa dereva na kumwangamiza, ambapo hapa bibi Aino akapata nafasi ya kuliendesha hili gari na kumsaidia mtaalamu wetu Kopi kukaa juu ya tenki ambalo alikuwa analiendesha mtaalamu wetu Bruno pamoja na wenzake wawili. Ebana, upande wa pili kwa bibi Aino pamoja na wenzake walielekea kwenye gari ambalo lilikuwa mbele yao na kisha kuwamaliza wanajeshi wote. Lakini huku kwa mtaalamu wetu Kopi, yeye kipindi ambacho alikuwa anapambana na mmoja kati wa kijana wa Bruno, waliweza kuanguka chini ya lile tanki na mtaalamu wetu Bruno akaendelea na safari. Ebwana, huyu mwamba baada ya kupigwa na kuwa hoi kabisa, wanajeshi ambao walikuwa na pikipiki waliokuwa wanamfuata mtaalamu wetu Bruno baada ya kuweza kuona hiki kitendo, ebwana aliamua kuweza kuiacha pikipiki Na kuzitimua mbio. Ndipo mtaalamu wetu Korp akaamua kuichukua ile pikipiki na kumwacha huyu mwamba kwenye mikono ya hawa mabibia waweze kummaliza. Bruno baada ya kufika na kukutana na yule pilot, bwana aliweza kummalizia yule askari mmoja aliyekuwa amebaki naye, kisha kuingia kwenye ndege yeye pamoja na pilot na kuianza safari ya kuondoka hii sehemu. Lakini Korp aliweza kufika pale akiwa na ile pikipiki na kuanza kuzimimina risasi, lakini pilot bwana alifanikiwa kuweza kuirusha ndege pasina kujua ya kwamba walikuwa wameondoka na mtaalamu wetu Korp ambaye alikuwa ananing'inia kwa upande wa chini. Korp kwa kutumia sululu alilokuwa nalo bwana alifanikiwa kutoboa ile ndege na kuingia kwa upande wa ndani, ambapo hapa akaanza kupambana na mtaalamu wetu Bruno, na Bruno kwa kutumia kamba ambayo alikuwa ameivaa mkononi ambayo ilikuwa na pini ya chuma aliweza kumpiga vibaya mtaalamu wetu Korp. Lakini kwa kuwa sehemu ambayo mtaalamu wetu Korp alikuwa amekaa pembeni yake kulikuwa kuna bomu, hivyo hapa mtaalamu wetu kipindi ambacho alikuwa anainua mkono wake kwa ajili ya kuweza kumpiga aliweza kudaka ile pini ya chuma na kuweza kuchomeka kwenye bomu na kisha kuliruhusu kushuka kwa upande wa chini ambalo liliweza kuondoka na mtaalamu wetu Bruno. Bruno aliweza kulipuka baada ya kufika kwa upande wa chini, lakini mtaalamu wetu Korp baada ya kuweza kufika kwa pilot aligundua kwamba tayari ameshapoteza maisha, ambapo hapa aliweza kuchukua dhahabu zake na kwenda kujifunga kwenye kamba ya hii ndege kabla ya kuweza kudondoka katikati ya bwawa. Upande wa pili kwa bibie Aino akiwa pamoja na wanawake wenzake, bwana aliweza kuendesha lile tank huku kwa mbele yake akiwa amemfunga mtaalamu wetu Wolf, mmoja kati ya kijana wake Bruno, na kuelekea naye mpaka katika sehemu ambapo kulikuwa kuna jeshi la Finland. Bana, upande wa pili kwa mtaalamu wetu Korp, sehemu ambapo ndege hii ilikuwa imedondoka, bwana tunamuona huyu mwamba akijikokota kutoka ndani ya haya matope na kisha kwenda kuungana na mbwa wake na kuelekea moja kwa moja mpaka mjini, ambapo hapa aliweza kuingia ndani ya benki moja, na kipindi ambacho alikuwa anaingia bwana, kila mtu alikuwa anamshangaa kutokana na ule muonekano wake. Bwana moja kwa moja alielekea mpaka kaunta. Kwa mara ya kwanza kabisa mtaalamu wetu Korp tokea filamu ilivyoanza tunaisikia sauti yake, ambapo hapa alikuwa anamwambia huyu keshia ya kwamba ambadilishie hizi dhahabu na ziwe fedha, kwani fedha itakuwa rahisi zaidi kubeba kuliko dhahabu. Hapa ndio tunafika mwisho wa filamu yetu ya Sisu, lakini kama umeipenda hii video usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.